Ndugu wa Tanzania, hususan wananchi wa jimbo la Singida Mashariki, ninalo neno la kusema na ninyi leo. Nimesikitishwa sana baada ya kuona kauli iliyotolewa na John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, akimpelekea ujumbe spika wa bunge Job Ndugai, his accomplices, kwamba ati amjulishe mbunge haramu wa Singida Mashariki ndugu Mtaturu kwamba ati ataleta maendeleo Singida kwa kasi kwa sababu mbunge wao alikuwa ametelekeza jimbo lao. Ndugu wa Tanzania na hasa ndugu wananchi wa jimbo la Singida Mashariki, jimbo lenu mbunge wenu Mheshimiwa Tundu Lissu hakulitelekeza kama mnavyodanganywa, kama mnavyoambiwa kwa kudharauliwa. Maana anayekudanganya jambo la wazi anakudharau. Na huyu John Pombe Magufuli, jimbo lenu lilikuwa halina mwakilishi aliyekuwepo pamoja nanyi, kwa sababu mwakilishi wenu alipokuwa kazini Dodoma mwaka juzi mwezi wa 9 alishambuliwa vibaya na risasi za vita na risasi kwa bunduki za vita na watu waliokuwa wametumwa na John Pombe Magufuli, ambaye anawaambia leo kwamba ati jimbo lenu lilitelekezwa. Ni unafiki ulioje! Huyu huyu ambaye ndiye aliyetaka kumuua mbunge wenu, na Mungu kwa kumuonyesha kwamba yeye ndiyo mkuu, nkosi ya makosi, mwenye sauti ya mwisho, asiyehojiwa kwa nini, Mungu akakataa. Mungu akakataa Tundu Lissu mbunge wenu asife. Lakini huyu mnafiki ambaye kwa roho ya kishetani sana alitaka kukatisha maisha ya mbunge wenu, anadiriki kuja leo na kuwaambia ati mbunge wenu alitelekeza jimbo lake, na kisha anazungumza kwa unafiki kwamba ataleta maendeleo kwa kasi kwa sababu muda mwingi mmekuwa hamna mbunge, kwamba ati mbunge wenu alitelekeza jimbo lake. Ndugu wa Tanzania pamoja na ndugu wananchi wa Singida Mashariki, jimbo lenu mbunge wenu alikuwa katika matibabu nchini Ubelgiji, alikuwa katika matibabu kwa hali ya shida, kwa sababu huyu anayejifanya leo anawapenda alitaka kumuua mbunge wenu, na si tu kutaka kumuua, baada ya Mungu kukataa asife, alikataza asiombewe, alikataza asiende kusalimiwa na wabunge wenzake, alikataza asitolewe michango, alikataza bunge lisilipie matibabu yake. Mwishoni wakazuia mshahara wake, na mwishoni kwa unafiki sana wakajifanya ati hawajui waliko, na wakatangaza jimbo lake, jimbo lenu liko wazi. Kwa hila kubwa sana na ujambazi wa kisiasa wakamleta huyu fisi Mtaturu, fisi mnafiki ambaye ni sawasawa na scavenger wa kisiasa anayekula mizoga, ambaye hana ubavu wa kwenda kusimama katika kutafuta ridhaa ya wananchi. Wakasingizia ati waliokuwa wanagombea pamoja naye hawakuwa na sifa, wakampa jimbo hilo kijambazi. Halafu wanasimama na kujiita ati ni watii wa sheria na wazalendo. Watii wa sheria gani? Washenzi wasiotii katiba. Hivi ndivyo ambavyo mbunge wenu alikosa kuwa jimboni. Lakini ninachotaka kumhoji huyu John Pombe Magufuli, mnafiki mwenye roho mbaya, ya kiuaji na mikono ya umwagaji damu. Kama alikuwa anawapenda na alikuwa akitaka kuwaletea maendeleo, maji na kadhalika, kuwepo au kutokuwepo kwa mbunge wenu Tundu Lissu hakukumzuia kuwafanyia mema ambayo anataka kuwafanyia leo kwa kujifanya anawapenda. Alikuwa wapi muda wote? Kama alijua mbunge wenu katelekeza jimbo hayupo, alikuwa wapi? Maana kuleta maendeleo katika jimbo pesa apewe mbunge. Mkuu wa mkoa wa Singida hajateuliwa na Lissu. Wakurugenzi wa maendeleo wa Singida Mashariki hawako chini ya Lissu. Halmashauri zinazosimamia masuala mbalimbali hazisimamiwi na Lissu. Angeweza kuleta fedha hizo mnafiki huyu. Huyu muuaji aliyekuwa anataka kumuua Lissu, John Pombe Magufuli, na kila Mtanzania mwenye akili timamu anajua hivyo. Asiwadanganye. Hana huruma yoyote na wananchi wa Singida Mashariki, wala hana huruma yoyote wala heshima yoyote kwenu. Maana angalikuwa na huruma asingetaka kumuua mbunge wenu. Kama angalikuwa na heshima angeheshimu maamuzi yenu ya kumchagua mbunge wa upinzani, kwa maana ndiyo sauti mlioitaka. Angeheshimu mawazo tofauti ya mbunge wenu, hata kama yasingefanana na mawazo yake. Lakini kwa sababu mbunge wenu alikuwa ametoa mawazo tofauti ya masuala ya madini, kwa sababu alikuwa ametoa taarifa kwamba ndege zake alizonunua kwa sifa moja imekamatwa nchini Canada, basi ikawa ndio sababu ya kumuita msaliti na sababu ya kutangaza kwamba askari wanajua wanachotakiwa kukifanya, na masaa mawili baadaye Tundu Lissu akapigwa risasi. John Pombe Magufuli, wewe ndiwe uliyeagiza Tundu Lissu apigwe risasi. Wako viongozi wengi waliofahamu hayo. Kuna viongozi wakubwa waliomjulisha Tundu Lissu kwamba walikuwa na mpango huo siku chache kabla ya kupigwa risasi kwake. Kuna viongozi mbalimbali wa mawaziri wastaafu na viongozi mbalimbali wa CCM ambao wanafahamu ulichokifanya. Usidhani kwamba unaweza ukawahadaa wananchi. Na wewe mwenyewe ushatamka kwamba Watanzania sio wapumbavu. Utafanya bongo flavor zote unazojua na pengine ukafanikiwa kuwadanganya baadhi ya wananchi, lakini hutawadanganya wananchi wote na hutamdanganya Mungu. Wewe ndiye uliyetaka kumuua Tundu Lissu, na acha kabisa kuendelea kutonesha kidonda kwa kusema ati Tundu Lissu alitelekeza jimbo la Singida Mashariki. Huo ni uovu, hiyo ni dhambi mbaya, na Mungu atakuadhibu. Na ni maombi yangu kwamba damu uliyotaka kuimwaga ya Tundu Lissu iwe juu ya kila unapokuwa, kila gari unalokuwa, kila ndege unayokuwa, iombe kisasi juu yako mpaka pale ambapo utajuta na kutubia uovu wako. Na ningependa pia kuongea na viongozi wa dini ambao ati wanapindisha Biblia ifanane sawa sawa na wanachokitaka, kwamba ati rais ni baba, kwamba ati tiini mamlaka, kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Kama ndivyo, tulikosea sana. Akina Mkwawa na wengineo na Mirambo na Mandara walikosea sana kupigana na wazungu, kwa sababu wazungu walikuwa na mamlaka na mamlaka yao basi ilitoka kwa Mungu. Kama ndivyo basi, Mandela alikosea sana kupigana na kina Vorster na kina Peter Botha, kwa sababu walikuwa na mamlaka na mamlaka yao ilitoka kwa Mungu. Kama ndivyo basi, Nyerere alikosea sana kuwasaidia kina Museveni na kina Tito Okello miaka ya 78 kupambana na Idi Amin na kumuondoa kwenye mamlaka utawala wa Uganda, utawala wa kidikteta wa Idi Amin. Maana Idi Amin alikuwa kwenye mamlaka na mamlaka yake ilitoka kwa Mungu. Kama ndivyo basi, Nyerere alikosea sana kwa kuwasaidia Mozambiki akina Samora Machel kupigana na Wareno, kwa maana Wareno walikuwa na mamlaka na mamlaka ile ilitoka kwa Mungu. Kama ni hivyo basi, Nyerere alikosea sana kuwasaidia akina Sam Nujoma na SWAPO kupigana Namibia na Wakaburu.
Alikosea sana kuwasaidia Zimbabwe kupambana na utawala wa Ian Smith kwa sababu alikuwa na madaraka. Washenzi nyie, madaraka ya kiovu haitokani na Mungu. Madaraka ambayo haitendi haki inatakiwa kupingwa, na Mungu anatuma watu kwa njia mbalimbali kupigana na uovu, kupigana na uonevu. Hata tangu katika enzi za Biblia mliona Mungu aliwatuma manabii, Mungu aliwatuma waamuzi na kadhalika kupambana na waovu. Acheni kutumia Biblia kufit your narratives. Napenda kumtagi kiongozi mmoja wa dini anayehubiri mambo ya prosperity, wanaonyang'anya maskini, na ambaye ni opportunistic, anapenda kuwa karibu na walioko kwenye madaraka kwa ajili ya aibu za tumbo zake, Vernon Fernandes. Kama kweli unajua Biblia, unajua unachokisema ni hadaa na siku moja utahukumiwa. Kama kweli madaraka na mamlaka ya katika territory yoyote inatakiwa kuheshimiwa kwa sababu inatokana na Mungu. Yesu Kristo mwenyewe alipokuja hapa duniani alisema kwamba shetani ni mfalme wa dunia hii. Basi Vernon Fernandes, mtii shetani. Usiishie tu kwa Magufuli, usiishie tu kumpamba Magufuli anapokuwa amefanya makosa. Mtii na shetani, kwa sababu shetani ni mfalme wa dunia hii, sawa na maneno ya Yesu, sawa na maneno ya Biblia. Ninyi viongozi wa dini mnafahamu kwamba neno la Mungu linawaasa kushiriki na kusapoti na kuprop up watu wanaotenda uovu, awe ni mwenye madaraka, awe na asiye madaraka. Uovu unatakiwa kukemewa, na kama huwezi, unatakiwa unyamaze kimya. Unapomsifu, unapomuinua anayetenda uovu, unapombariki katika uovu wake, maana yake unataka kumwambia kwamba uovu ule aendelee nao. Unampa moyo kuendelea kutenda uovu, yeye mwenyewe unamwangamiza na unawaangamiza wale anaowaonea. Shenzi sana, shenzi sana. Mnataka kusuguana na walio katika madaraka kupata nafasi na umaarufu, huku mkijifanya kwamba ati Biblia imesema tiini kila mamlaka. That's not true. Mfano wetu ni Yesu Kristo. Mbona hakuwatii Mafarisayo? Walikuwa na madaraka. Mbona hakuwatii akina Herode? Walikuwa na madaraka. Shenzi sana. Hiyo Biblia mnayoitumia kwa ajili ya kutimiza matakwa yenu maovu, acheni, mtahukumiwa. Acheni, mtahukumiwa. Vernon Fernandes, unasema hivi kwa sababu Akwilina hakuwa binti yako. Vernon Fernandes pamoja na wachungaji mnaozunguka sasa, mliounda organization ili 2020 mwanze kuzunguka na John Pombe Magufuli mkimpigia kampeni, taarifa zenu nazo. Angekuwa Tundu Lissu ni kijana wako amepigwa risasi, usingefanya hayo. Kinachowatuma kufanya huo ushenzi ni unafiki wenu na ubinafsi. Angekuwa Kanguye ni ndugu yenu, angekuwa Azori ni mjomba wenu, baba yenu, mdogo wenu, msingefanya hayo. Mnafanya hayo kwa sababu hayajawagusa ninyi wabinafsi nyie. Angekuwa binti yako ni Akwilina Akwilini, usingefanya hivyo, usingesifu matendo hayo. Mnasifu kwa sababu hayajawagusa ninyi. Ndivyo hivyo alivyofanya Askofu Jalan Luwum kule Uganda. Alikuwa rafiki wa karibu na Idi Amini, hakujali watu waliokuwa wakielea katika mto Kagera kila, kila siku. Hakujali watu waliokuwa wanalishwa na mamba na Idi Amini, mpaka ilivyomfika yeye ndio wanaanza kulialia machozi ya mamba. Nina uhakika Tundu Lissu angekuwa kaka yako Vernon Fernandes, usingekuwa unafanya unayofanya leo. Azori angekuwa ni mdogo wako, usingefanya unayofanya leo. Shenzi sana, shenzi wanafiki nyie. Hakuna Mungu mliye naye, Mungu wenu ni matumbo yenu.
Na nimemtagi huyo mmoja tu, lakini wengine mnajijua. Muache, muombe na mumtafute Mungu. Sijasema kwamba mumtukane Magufuli, sijasema kwamba mshindane naye, lakini kama hamwezi kukemea uovu, kaeni kimya, vinginevyo mtahukumiwa. Sijasema kwamba Magufuli kila anachokifanya ni kibaya, lakini Magufuli ni karata wa kushangaza sana. Anapambana na ufisadi mno, wakati yeye ni fisadi. Yeye kwake ufisadi ni kama mtu mwingine amehusika na ufisadi, lakini kama ni yeye, kama ni maswaiba wake, sio ufisadi. Anapambana na wizi wa fedha za umma kama ameiba mwingine, lakini yeye mwenyewe ni mwizi. 1.5 trillion zilizopotea, dola milioni 12 alizompa Job Ndugai, fedha walizotumia kununulia madiwani na wabunge wa upinzani na kadhalika na kadhalika, fedha alizotumia kifisadi kujenga uwanja wa ndege kwao kijijini Chato. He is corrupt. He is unethical. Yeye yuko tayari kupambana na watu wasiokuwa na nidhamu, lakini yeye mwenyewe hana nidhamu. Ni sawasawa Magufuli, sisemi kwamba namuita kahaba, lakini ni sawasawa na mwanamke kahaba mwenye binti, mwanamke kahaba ambaye ana wanaume ambao hawana idadi na ana binti yake. Akimwona tu binti yake amesimama, hata akisalimiana na kijana anamwangukia na kumpiga kama anataka kumfanyia factory reset. Ndivyo alivyo Magufuli. Magufuli ana demand uwajibikaji kwa wengine, ana demand uadilifu kwa wengine, ana demand uaminifu wa fedha na mali za serikali kwa wengine, lakini yeye ni mfujaji, lakini yeye ni fisadi, lakini yeye ni mwizi, lakini yeye ni lawless, lakini yeye ni hatii sheria. Anataka wengine watii sheria ya katiba, lakini yeye hatii sheria. Anataka wengine wafanye haki, lakini yeye ni muonevu. Strange character. Only the devil can do that. Kwa hiyo wale ambao kila siku mnaniambia kwamba kwa nini hauwezi kuzungumzia mazuri ya Magufuli, nayaona sana, lakini Magufuli is a controversial individual. Ni kama vile Mungu alivyowaambia Adam na Hawa, msile tunda la mti wa katikati la ujuzi wa mema na mabaya. Magufuli anataka watu wengine watende mema, lakini yeye akitenda maovu. Siwezi kumsifu mtu wa namna hiyo, na shetani ndivyo alivyo. It is so sad. Kwa hiyo wale viongozi wote wa dini mnaotaka badala ya kukemea uovu au kukaa kimya, mnataka ku prompt na kutia moyo na kuencourage lawlessness. Watu wengine wa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wanazuiwa kufanyiwa mikutano, wanafungwa pasipo makosa. Kwa mfano kifo cha Akwilina Akwilini, aliyepiga risasi, aliyetuma askari siku ile watumie risasi za moto, wote hawakuwajibika, lakini wanafungwa wengine. Lakini mko maaskofu na wachungaji mnasifia ujinga. Shenzi sana, shenzi sana, na mnatakiwa mtubu.